Mfalme katika shamba lake na bwana wa sanaa yake alikuja na maneno ya majivuno, lakini matupu ya nyoka na ushawishi mkali wa mwigizaji. Ilipofika wakati wa kuonyesha, alinitazama na kisha akasema, unajua naweza, lakini sio leo. Mwingine alikuja akionyesha walipotoka na kiasi gani wanatamani kwenda. Huko nyuma waliwahi kufanya makosa, na ili kufika hapa walihitaji kufanya mengi zaidi ili kupatia marudio yao. Walikuja wakiwa tayari kujifunza, na wakati ulipofika walichimba moja kwa moja. Hapo kwenye makaburi ya Jardin da Paz, Bibi Celia, salamu zikufikie. Radhi za mpira wa miguu ziko juu ya mjukuu wako. Mungu atukuzwe kwa fataki zilizofyatuliwa ili mbingu zipendeze kwa ajili yake. Hapo kwenye makaburi ya Jardin Bella Vista, endelea kupumzika kwa amani Diego Armando Maradona. Hii dunia sio makazi yetu. Basi apigiwe makofi yule ambaye alijibu arafa yako ulipoomba msaada. Huku duniani Messi amesaidiwa. Hapo Mar del Plata, mikono ya dhahabu ya kijana wenu Damian Emilio Martinez ilisisimua misuli ya jinamizi letu lenye ndoto za kuwa pumzi zetu zitakata au kudumu tukiwa tumekumbatiana. That million dollar save from him deserves to be in museum. Hapo Rosario kwa mzee Jorge Messi na Seria Maria Kukltene, kama tumeishi katika dhambi au uasi juu ya kijana wenu, basi kumpenda yeye tunamaanisha hatuna hatia tena. Radhi za mpira ziwe juu yake. Hapo Aconcagua na Monte Pissis, kama miujiza bado ipo, basi hayo ndiyo mazingaombwe yetu kila tulipotaka kuthibitisha kuhusu kini macho. Hapo mtaani Twitter, Jose Miguel Polanco, ile tweet yako ya tarehe 20 Machi 2015 itaishi miaka nenda rudi. You once wrote December 18, 2022, 34 years old Leo Messi will win the last World Cup and become the greatest player of all times. Check back with me in 7 years. Lionel Messi has conquered his final peak. Lionel Messi has shaken hands with paradise. The little boy from Rosario Santa Fe has just pitched up in heaven. He climbs into a galaxy of his own. He has crowned the moments. That was Peter Drury on Messi winning the World Cup against France.